Kwa hivyo hao makanisa yako nyumbani wanaombea watu hapo, wanatoa unabii vinyumba vinyumba tu huko wamejificha. Kuna waimbaji hao wakianza kutoa CD ya kwanza tu wanahama kanisa, wakianza kupata pesa ya YouTube tu basi uone wanakuwa na kiburi, hawahitaji wachungaji tena. Sema amen. Kuna mtu akienda theology tu akijua kuhubiri tu anataka tayari kufungua kanisa, halafu anatengeneza ministry yake tayari. Kanisa ni moja tu, anatengeneza ministry, anataka kuitwa bishop na hana makanisa. Kiburi, anataka lile jina tu. Kiburi ni kiburi, hata mtu akaitwa mzee wa kanisa tu anakuwa na kiburi, na watu hawawezi cheo. Kuna mama mwingine kule ni aliitwa tu mama mchungaji, basi akaanza kuchange tayari, watembea hivi, mama mchungaji, mama mchungaji. Hata huyo mchungaji mwenyewe hata yuko hivyo. Na watu hawawezi vyeo, hawezi. Kuna mtu amezaa tu katoto kamoja, basi ni kazi. Ni kazi, ni kazi. Unajua mimi nimezaa bwana, mimi ni watu na watoto wetu. Kuna watu wamesomesha tu hata form 4 basi imekuwa kazi. Nimesomesha mimi mpaka form 4. Kuna watu hawezi vyeo. Sema amen. Haleluya. Kuna watu wakajua maandiko tu inakuwa kazi hapa. Kuna kiwete mmoja kule Mombasa, watu kipita hivi basi kidogo yule jamaa akagusa ile gari yake ile wheelchair hivi. Vile alivyotukana. Kiwete akatukana matusi. Mimi nikasema moyoni mwangu, nikasema hivi tu ni kiwete anatukana, je kama ana miguu yote? Sema amen. Sema amen. Tutainua watu hapa. Tutainua watu hapa kwa ajili ya hii kazi. Lakini nakuomba hata kama una kipawa gani, mshike Yesu, wachana kile kipawa. Sema amen. Sema amen. Kipawa hakifikishi mtu mbinguni, ni Yesu. Ati unafundisha vizuri, ati unahubiri vizuri, ati unaimba vizuri, haipeleki mtu. Utakatifu ndio unapeleka mtu, si kipawa. Sema amen. Ukihubiri mpe utukufu, utukufu, utukufu wa jina, mpeni Bwana Mungu, mpeni wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na mpeni. Nasikia mzee? Unakubali? Kuna mmoja alitutolea unabii hapa. Akaja, Bwana anasema hivi na hivi na hivi na akaongea hapo unabii wa kweli kabisa. Sema hapo hapo tukiwa katika roho, Bwana akanambia na mwambie hii yake naye. Hapo hapo. Bwana akanambia kwamba mwache yule bwana wa mtu, mwache yule. Na mimi nikaongea hapo, Bwana anasema nikomosa itabolisika. Mwache yule bwana wa mtu. Ametoa nabii hapo na yeye anatolewa. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kuna mtu anataka kuingia mbinguni. Kuna mtu anataka kufika mbali. Nyenyekea. Kunyenyekea tu. Kunyenyekea tu. Pastor, sitakuja leo kanisani. Kunyenyekea tu. Sema amen. Kunyenyekea tu. Si kwamba umempatia mtu hati nini? Kunyenyekea tu. Na Bwana anakuinua. Ukinyenyekea chini ya mamlaka, Bwana atakupatia mamlaka. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo mimi ninasema leo ya kwamba ninawahitaji. Siwezi bila nyinyi. Sema amen. Nimejua hiyo siri kwamba na kuhitaji wewe, kile kipawa chako na kihitaji kinanichonga, chuma unoa chuma. Sema amen. Sema amen.